Zoezi hili la kihistoria la kuwekeana mkataba wa mauziano ya makaa ya mawe kati ya STAMICO na kampuni ya kibiashara ya makaa ya mawe ya ABSA, na makaa ambayo yanakwenda kufanyiwa biashara hii ni makaa yanayotoka mkoa wa Songwe katika mgodi wa Kabulo. Ninayo faraja kubwa kushuhudia tukio hili ambalo ni la kihistoria katika taasisi ya STAMICO na katika taifa letu katika kuanza kufanya biashara ya makaa ya mawe kwa kiwango kikubwa. Ndugu wanahabari, STAMICO inaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya utafutaji, uchenjuaji, uchimbaji, usafishaji na uuzaji wa madini pamoja na kutoa huduma mbalimbali katika sekta yetu ya madini, ikijumuisha shughuli za uchorongaji, shughuli za kutoa ushauri wa kitaalamu kwa wachimbaji wa nje wanaokuja kama wawekezaji na wa ndani, wakubwa kwa wadogo. Kubwa zaidi kuliko yote na ambalo ndio limetukutanisha leo hapa ni hili la kuona hii fursa kubwa hii na ya kihistoria ya kumpata mwekezaji ambaye anakwenda kununua makaa ya mawe kwa kiwango cha kuweza kuchukua tani 60,000 kila mwezi, ambayo ukipiga hesabu yake katika mwaka mzima itakuwa ni tani 720,000, na ambazo kwa hesabu ya jumla zinakwenda kuingiza mapato yasiyopungua bilioni 50 kwa mwaka na bilioni 250 kwa kipindi cha uhai wa mradi huu ambao ni miaka 5. Lakini rais wa kampuni amesema biashara ikienda vizuri na rasilimali ikiendelea kuweko na ipo, manake STAMICO wameshafanya utafiti, tuna makaa ya mawe mengi kuliko tunavyoweza kuyamaliza kwa miaka 5. Uzalishaji huo unaweza ukaongezeka na biashara hiyo inaweza ikaongezeka na kutuingizia mapato makubwa zaidi. Sio kwamba ndio mara ya kwanza STAMICO inajihusisha na biashara hii ya makaa ya mawe, kwani katika kipindi cha Julai 2021 mpaka Machi 2022 mwaka huu tulioko, katika mradi wa Kabulo tani 17,324 za makaa ya mawe zilichimbwa, ambapo tani 12,792 zenye thamani ya shilingi trilioni 1.06 ziliuzwa na serikali ikapata jumla ya shilingi bilioni 174,191,290 na senti 87 kama mrabaha na ada za ukaguzi. Kwa hiyo ndugu wanahabari, shirika linaendelea na linazidi kutekeleza mkakati wake wa uchimbaji wa makaa ya mawe kwa wingi, ndio tunaita Massive Coal Mining Plan, na ambayo wamejiwekea malengo yao ambayo sio chini ya tani 1,200,000 kwa mwaka. Yaani hiyo tu ni katika makisio ya jumla jumla, lakini wana malengo makubwa zaidi. Na hii linalenga kuongeza ubora, lengo lao kuongeza ubora wa uzalishaji wa haya makaa ya mawe na kuweza kuingia katika biashara ya makaa ya mawe kwa ushindani katika soko la dunia. Kwa imekamilisha ukarabati wa mgodi huo wake wa Kiwira na wanaendelea sasa hivi na utaratibu kwa kushirikiana na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kuhakikisha kwamba barabara ya maeneo yenye madini haya zinakwenda kupitika, na kuna barabara ya kupitia mto Mwalisi ambayo inaunganisha mgodi wa Kabulo ambapo ndipo makaa haya ya mawe yanapochukuliwa na huu mgodi wa Kiwira ambao STAMICO wamemaliza tu kufanyia ukarabati na kuweka miundombinu sawa kwa ajili ya kuendelea na uzalishaji mkubwa. Na ukarabati wa barabara unaendelea na matengenezo ya daraja la huo mto Mwalisi yameshakamilika. Kwa hiyo ndugu wanahabari, napenda basi kumpongeza sana mkurugenzi wetu ndugu yetu Dr. Venance Mwase na management yake yote, kwa sababu kazi hii walioifanya sio ndogo, na kazi ambazo wamekuwa wakizifanya katika wizara hii ya madini ni kazi ambazo sisi zinatupa taswira mpya ndani.
Taswira njema ndani na nje ya nchi. Niwahakikishie kwamba sheria zetu, kanuni zetu na taratibu zetu zimewekwa vizuri kuhakikisha mazingira mazuri ya uwekezaji na usalama wao uko guaranteed. Tanzania is a very peaceful country. Kwa hiyo mna uhakika kwamba mtawekeza kwa amani na kwa faraja ili matokeo ya uwekezaji huu iwe ni ya ushindi kwetu sote. Ndio tunasema win-win. Hayo ndio matarajio yetu. Kipekee kabisa basi nimpongeze Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni kupitia juhudi zake ndio fursa kama hizi zinapatikana, kwa sababu moja ya azma ya Mama Samia na ambayo mnazidi kushuhudia anavyofanya ni kuifungua nchi kwa ajili ya fursa mbalimbali za kuinua uchumi wetu. Amefanya kazi kubwa ya kupitia filamu ya The Royal Tour ambayo sasa inakwenda kufungua fursa kubwa kuliko ilivyowahi kuonekana katika sekta ya utalii. Lakini pia kupitia filamu hiyo ametangaza hata na wizara yetu ya madini, kwa sababu kuna fursa pia za madini, fursa za utalii wa kitamaduni na fursa hizi za wawekezaji ambao wanazidi kuja kwa kutambua kwamba Tanzania ni tajiri katika rasilimali za aina mbalimbali, ikiweko rasilimali madini ambayo tunayo ya kila namna. Biashara hii tunayoingia leo na kampuni hii, ukichukua pia mahesabu ya karibu, maana ilikuwa tumetoa makisio ya miaka mitano shilingi bilioni 250, wastani wa bilioni 50 kwa mwaka, lakini pia ni wastani wa shilingi bilioni 4.16 kwa mwezi. STAMICO sidhani kama waliwahi kuwa na chanzo cha kuingiza mapato kiasi hicho katika historia ya uwepo wao. Lakini pia ajira zinazokwenda kupatikana, ajira za moja kwa moja 600, kwa sababu zile trucks, malori yale yatakayobeba rasilimali, nimeambiwa kila moja itakuwa na wafanyakazi wawili, dereva na msaidizi wa dereva. Kwa hiyo ni watu 600. Na kuna fursa zingine 200 za ajira za kufanya kazi katika hiyo biashara ya kupakia na kupakua na kusimamia logistics za hiyo makaa. Kwa hiyo kuna ajira nyingi na faida nyingi zitakazotokana na mirabaha, ukaguzi, service level inayokwenda kwenye halmashauri na mengine mengi ambayo huzaliwa fursa kubwa ya uwekezaji kama hii inapopatikana. Kwa hivyo ndugu zangu wanahabari na wataalamu wa wizara yetu mlioko hapa na wote ambao mmekuja kushuhudia tukio hili. Hili ni tukio la kihistoria. Na huyu ndugu yetu wa logistic, msafirishaji, ndugu naitwa Walter Linus. Basi nitumie fursa hii kwanza kukushukuru kwamba aliyepatikana kusimamia usafirishaji wa hii rasilimali kwenda bandarini Mtwara ni mzalendo. Kwa hiyo tayari imeleta ile tafsiri yetu ya the use of local content. Napongeza sana hilo kwa sababu ingetokea kwamba leo hawa wamekuja wakasema wanaleta malori yao wao wenyewe kutoka kule na labda anaajiri tu watu, tungepata faida ndogo kuliko sasa ambavyo magari ni ya kwetu, wafanyakazi ni wa kwetu. Kwa hiyo local content element imeshakuwa applicable pale, nimeshaona. Napongeza sana hiyo juhudi. Basi usituangushe, kaifanye hiyo kazi kwa makini, kafanye kwa saa, maana amesema kila baada ya dakika 6 lori zinapishana zikipeleka mzigo. Tunaomba tuone ikiwa hivyo. Na kule bandarini Mtwara, kwa sababu nimebahatika kufika Mtwara wiki hii iliyoisha, bandari yetu imekaa vizuri.